Naam, asante sana na uchambuzi wetu tuanzie pale nchini Irani ambapo tunaambia kwamba kiongozi mkuu wa Irani amesema kwamba Hezbollah ni washindi. Hezbollah ni washindi. Kiongozi mkuu wa Irani amechapisha kwenye akaunti yake rasmi ya X asubuhi ya leo kwa mujibu ya kwanza kabisa kutoka kwa kiongozi huyo Ali Khamenei kuhusu mashambulizi ya Israeli dhidi ya Lebanoni pamoja na Hezbollah. Hatua hiyo inakuja huku kukiwa na uvumi kuhusu hadhi ya Irani katika kuunga mkono Hezbollah, chama chenye ushawishi mkubwa cha Waislamu cha madhehebu ya Shia pamoja na kundi lenye silaha ambalo limepata uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa Irani, fedha pamoja na kijeshi kwa miaka mingi, hasa inapoonekana Teherani inajaribu kujitenga na nchi za Magharibi na kufikia makubaliano katika mazungumzo ya nyuklia. Akizungumza mjini New York siku ya jana, rais wa Irani Masoud Pezeshkian alisema kuwa Irani haitafuti vita pana zaidi katika Mashariki ya Kati na kwamba mzozo huo hautakuwa na mshindi. Anasema na katika mahojiano pamoja na shirika la habari la Reuters, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa pamoja na uangalizi wa nyuklia Rafael Grossi alisema kuwa amehisi nia kubwa ya maafisa wa Irani kushirikiana na shirika hilo kwa njia ya maana zaidi baada ya mazungumzo mjini New York na kwamba anatarajia kusafiri hadi Teherani mwezi Oktoba. Hayo yote yanazua maswali kuhusu msimamo wa Irani ikiwa mashambulizi ya Israeli dhidi ya Hezbollah yataongezeka na Lebanoni kuingia katika vita kamili. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba Marekani imezitaka nchi hizo kusitisha kabisa na kuepuka vita. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amejitokeza hivi karibuni kwenye kituo cha habari cha CBS kuzungumzia kuhusu ongezeko kwa mvutano nchini Lebanoni kufuatia mashambulizi ya Israeli. Amesema njia bora ya watu kurejea kwao kusini mwa Lebanoni na kaskazini mwa Israeli sio vita, bali ni kupitia diplomasia. Tunalenga hivi sasa katika kuhakikisha kuwa tunaweza kuepuka vita kamili, Blinken alisema. Blinken pia ameulizwa kuhusu mazungumzo ambayo yanaendelea ya kusitisha mapigano kati ya Hamas pamoja na Israeli na kusema kuwa wakati kuna makubaliano, Hamas haijashiriki mazungumzo katika wiki za hivi karibuni. Bado inahitaji maamuzi magumu kwa upande wa Israeli, lakini ni njia bora ya kukomesha kile ambacho kinatokea Gaza, kuwatoa mateka, alisema kiongozi huyo. Lakini pia kama ulivyosema, itasaidia kaskazini, itatoa njia kwa Hezbollah kujiondoa na kuruhusu diplomasia kufanyiwa kazi. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yanaendelea, tunachokijua kufikia sasa kinachoendelea kule Lebanoni, tunaambiwa takribani watu 15 wameuawa katika wimbi la mashambulizi makubwa ya anga ya Israeli katika eneo la kusini katikati mwa Lebanoni. Watu wamejeruhiwa kulingana na Wizara ya Afya Lebanoni ambayo inasema kwamba mashambulizi hayo yalipiga miji ya katikati mwa Lebanoni, mbali kabisa na mpaka wake wa Israeli. Hapo awali Israeli ilisema kuwa ilinasa kombora la ballistic lililorushwa na Hezbollah kuelekea Tel Aviv, roketi ya kwanza kama hiyo kulenga mji mkubwa wa nchi hiyo. Kundi la Shia lenye ushawishi mkubwa linasema kuwa limerusha dazeni ya makombora kaskazini mwa Israeli. Wazima moto katika eneo hilo wamesambaza picha ambazo zinaonyesha ukubwa pamoja na uharibifu wa majengo katika eneo la Safedi, ambapo maafisa wanasema kwamba hakuna majeruhi ambao wameripotiwa. Maelfu ya watu nchini Lebanoni wanaendelea na safari kuelekea kaskazini kuepuka mashambulizi ya Israeli kusini. Jeshi la Israeli pia linasema kuwa limeanzisha mashambulizi dhidi ya maeneo 60 ya Hezbollah kote Lebanoni. Hezbollah ina uwezo mkubwa sana na ina silaha nyingi. Wanasema kombora ambalo limerushwa na Hezbollah kuelekea Tel Aviv limeripoti kuwa ni aina ya Cat 1 ambalo limetengenezwa na Irani, kombora la masafa ya kati ambalo linaweza kubeba kichwa cha vita kati ya kilo 700 mpaka 1000. Lingeweza kuharibu mengi majengo kama yasingezuiliwa katikati ya Israeli na moja ya mifumo mingi ya ulinzi wa anga nchini humo. Na katika tukio hili mifumo inaitwa David's Sling ilitumika. Hezbollah ina silaha kati ya 100,000 mpaka 150,000, ndege zisizo na rubani pamoja na makombora.
Wanasema hadi 10,000 kati ya silaha hizo zinaaminika kuwa ni makombora ya masafa ya kati ambayo yanaongozwa na kuwasihi kama vile Fectes 110 ambayo yanaweza kufika Tel Aviv na maeneo mengine yenye idadi kubwa ya watu nchini Israeli. Yerusalemu inachukuliwa kuwa ni shabaha ambayo inalengwa kwa kiwango cha chini kwa sababu ya idadi kubwa ya Wapalestina. Mwezi uliopita Hezbollah ilitoa video ikijigamba kwa silaha zake kubwa za chini ya ardhi pamoja na makombora hayo na kutishia kuzitumia kushambulia Israeli iwapo vita vitazuka. Wanasema operesheni ya kaskazini ya Israeli iliyozinduliwa wiki hii inalenga kuharibu kabisa silaha nyingi iwezekanavyo, ikiwa ni pamoja na maeneo ambayo Israeli inasema kwamba makombora yamefichwa katika nyumba za kibinafsi pamoja na karakana. Lakini mtandao wa Hezbollah pamoja na mahandaki ya mapango yaliyojengwa katika mwamba mgumu wa kusini mwa Lebanoni ni mkubwa. Licha ya mashambulizi yote ya anga, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuwa na uwezo wa kufyatua makombora mengi katika mji ya Israeli, lakini uongozi wake pia unafahamu kuwa kulipiza kisasi itakuwa ni jambo baya kwa Lebanoni. Na mpenzi mtazamaji, tuangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba viongozi wa chama cha kijani cha Ujerumani wameamua kuachia ngazi. Viongozi wa chama cha kijani kilichopo kwenye serikali ya muungano nchini Ujerumani wametangaza kwamba watajiuzulu nyadhifa zao kwenye chama hicho. Wanasema viongozi hao ni Kada Lang pamoja na Odmile wametangaza hii leo Jumatano kuwa watendaji wa chama cha kijani cha walinda mazingira watajiuzulu ifikapo mwezi Novemba baada ya chama hicho kushindwa vibaya kwenye uchaguzi kadhaa katika mikoa. Wanasema katika ngazi za kitaifa chama hicho cha kijani ni cha pili kwa ukubwa katika serikali ya muungano wa vyama vitatu ambavyo vinaongozwa na Kansela Olaf Scholz wa chama cha SPD. Miongoni mwa matukio mabaya hivi karibuni kwa chama hicho cha kijani ni uchaguzi ambao umemalizika wa siku ya Jumapili katika jimbo la Mashariki mwa Ujerumani, ambapo chama hicho kilipoteza viti vyote katika bunge kwenye jimbo hilo baada ya kushindwa kufikia kiwango cha 5% ambacho kinahitajika ili kupata uwakilishaji bungeni katika uchaguzi wa Ujerumani. Wanasema katika ngazi za kitaifa chama hicho cha kijani ni cha pili kwa ukubwa katika serikali ya muungano wa vyama vitatu ambavyo vinaongozwa na Kansela Olaf Scholz wa chama cha SPD. Miongoni mwa matukio mabaya hivi karibuni kwa chama hicho cha kijani ni uchaguzi ambao umemalizika wa siku ya Jumapili katika jimbo la Mashariki mwa Ujerumani, ambapo chama hicho kilipoteza viti vyote katika bunge kwenye jimbo hilo baada ya kushindwa kufikia kiwango cha 5% ambacho kinahitajika ili kupata uwakilishaji bungeni katika uchaguzi wa Ujerumani.